Tunaanza leo rasmi kabisa msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri inaitwa Mapacha wa Kiume iliyoandikwa na mtunzi Feti Lucas. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Msimu wa kwanza wote unapatikana hapa YouTube ama kwenye application ya SMX app, na msimu huu wa pili wote pia sasa hivi unaanza kupata kwenye application hiyo ya SMX app kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa. Kama tukumbuka vizuri, sehemu ya 10 katika msimu uliopita, msimu wa kwanza tulipokuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo mfanyakazi wa Juliana ambaye ni Tausi tuliona alikuwa amekutana na bwana Frank, na ilivyokuwa inaonekana ni kwamba Frank alikuwa anampenda sana Juliana, lakini Juliana alikuwa anakataa kwa sababu alikuwa na mtu, na mtu mwenyewe alikuwa ni Jacob. Na sasa Tausi anamwomba Frank aendelee kumpenda Juliana ili kusudi amuondoe katika mawazo ya kumfikiria bwana Jacob. Kilichoendelea tunaanza nacho katika sehemu hii ya kwanza. Kule kwa Juliana sasa, mara baada ya kukutana uso kwa uso na Jacob, Juliana wakati huo nafsi yake katika moyo wake vikaanza kumcheza cheza, na huko moyo ulikuwa unamwenda mbio kweli kweli. Yaani kwa sasa Juliana alikuwa anamuogopa sana Jacob kupita maelezo. Yaani akimuona tu alikuwa anaogopa sana. Wakati huo mkurugenzi naye ndio alikuwa anatoka ofisini mwake. Juliana, karibu sana, vipi umeshafika tayari? Haya, na wewe Jacob sasa upesi ingia ofisini na kikao na nyie wawili. Juliana kusikia vile na Jacob naye sasa akaingia. Hakupenda kweli, lakini atafanyaje? Aliona avumilie tu na mazungumzo yakiisha aondoke zake. Basi waliingia wote ofisini kwa mkurugenzi na mazungumzo yao yalianza. Jamani, nyinyi nyote nimekueteni hapa kwa jambo moja tu. Nadhani Jacob tayari nimeshakwambia kila kitu kwamba Juliana hatoweza kuacha kazi na ataendelea kuja kazini kama kawaida. Na onyo langu tayari nimeshakupatia. Bibi Juliana, kwa sasa nataka usihofia chochote kabisa. Labda Jacob atakufanya chochote kibaya ama atakusumbua, hapana kabisa. Yaani wewe njoo kazini kama kawaida. Mpotezee tu Jacob, fanya kama umuone kabisa. Huyo mtoto ameshaamua kwamba hamtaki wala sikupatie shida. Kama ni huduma za mtoto sio lazima toe. Wewe lea mimba yako, na kama siku ukiona hujisikii vizuri kuja kazini kutokana na hali yako, basi nijulishe mimi ama mjulishe sekretari wa kampuni hii, halafu utapumzika nyumbani. Sawa Juliana? Na tena narudia tena Jacob, nisisikie unafanya ujinga tena kwa huyo mwanamke hapa. We mtoto ushamkataa, basi sio lazima. Nadhani mama yako pia unamjua vizuri, na hii habari sitataka kumfikishia. Hali yake unajua vizuri kabisa. Nadhani sasa tumeelewana. Haya Juliana, una chochote cha kuzungumza pengine? Ndio mkurugenzi, nilikuwa na ombi moja tu kwako. Ombi la kwanza naomba mkanye Jackson. Ombi la kwanza naomba mkanye sana Jacob asijaribu kabisa kufika nyumbani kwangu. Lakini pia ombi la pili, nikija kazini naomba asije ofisini kwangu hata mara moja. Na kama anahitaji kuja basi aje kiheshima zaidi na kikazi zaidi, na sio anakuja tu kwa fujo na kubamiza mlango tadhani mtu aliyechanganyikiwa. Ni hayo tu mkurugenzi, nadhani akiyafuata haya nitaweza kuwa na amani. Jackson, nadhani umesikia vizuri Juliana alivyozungumza. Ndio nimesikia. Haya, naona makubaliano yetu yameshamalizika sasa. Bibie kazini njoo kama kawaida, tayari hakuna chochote ambacho kitakachokuzuia. Sawa mkurugenzi, lakini kama umeshamaliza naomba uniruhusu niweze kurudi nyumbani. Haina shida, wewe unaweza kuondoka tu. Juliana aliinuka na kisha kuondoka zake, na huko alikuwa amewacha Jacob pamoja na mkurugenzi. Yaani Jacob, bado nakushangaa sana, unajua. Yaani kweli Mungu aliweza kukupatia bahati ya mwanamke mwenye kujitambua na mwenye tabia nzuri kama huyu, lakini wewe umeichezea bahati hiyo. Nakwambia kabisa kwamba utakuja kumpigia magoti siku moja Juliana na kumwomba uweze kuwa baba wa mtoto wake. Wakati utakuwa umeshachelewa tayari. Wewe unasema cha nini na wenzako wanasema utakipata lini? Shauri yako kijana, utakuja kuangukia pua baadaye. Kwa Jacob yeye aliinuka zake na kisha kuondoka katika ofisi hiyo. Tukirudi kule kwa Lina sasa, akiwa ofisini kwake anaendelea tu na kazi zake za ofisini kama kawaida. Masaa yalikuwa yanazidi kusonga mbele na muda wa kazi ulikuwa umeshaisha. Siku hiyo Lina alikuwa ni mtu mwenye kuchoka kweli kweli, hadi mwenyewe akawa anajishangaa tu. Wakati huo mpenzi wake Jackson alikuwa anampigia simu. Halo Lina mpenzi, vipi?
Niambie baby, habari za kazi? Za kazi nashukuru sana, naendelea vizuri. Vipi na wewe, mbona kama unazungumza mnyonge sana? Lucy ameshafanya ujinga wake nini? Hapana mpenzi, leo sijisikii vizuri tu, kichwa changu kinaniuma sana. Yaani hadi sielewi kabisa hapa. Pole sana mpenzi, basi nisubirie na kuja hapo muda si mrefu sawa? Wala usijali, tutaenda hospitali sawa? Ni kichwa tu jamani kinaniuma, mbona una wasiwasi sana Jackson? Lazima niwe na wasiwasi mpenzi. Nakuja sasa hivi. Basi sawa, mimi nakusubiria. Jackson alikata simu na kisha kutoka ofisini kwake akiwa anaelekea kupanda gari kumfuata Lina kazini kwake. Na mara baada ya mwendo mrefu sana alifika kazini kwa Lina. Moja kwa moja sasa alifika mpaka ofisini kwa Lina. Wakati huo Lina yeye alikuwa amelala pale kwenye kiti tu. Lina, nimeshafika. Jackson, kichwa kinaniuma sana, sielewi kabisa tatizo ni nini. Kinauma sana kichwa. Kwa hivyo ni kama kimezidi eh? Ndio, naona kimezidi, kinauma sana. Na kwamba sana nipeleke hospitali. Lina mara baada ya kuzungumza vile tu alianza kulegea na kwenda chini akienda kudondoka. Jackson ilibidi amzuie asiweze kupigiza kichwa pale chini. Hakuelewa kabisa tatizo lilikuwa ni kitu gani. Mbona Lina amekuwa vile? Alianza kumuita Lina lakini hakuweza kabisa kufumbua macho yake. Aliona mbebe haraka kwenda naye kwenye gari aweze kumwaisha hospitali. Alikuwepo kijana mmoja ambaye huyu alisaidizana naye. Walishuka ngazi na kutoka kabisa kwenye kampuni. Wakati wa tukio hilo Lucy alikuwa hayupo kabisa kwenye hiyo kampuni na hatujui wapi ambapo alikuwa ameenda. Jackson aliwasha gari na kisha kuondoka zake kuelekea hospitali. Hatimaye kwa mwendo ule aliweza kufika hospitali na bila kupoteza muda alishuka na kisha kuita madaktari waweze kumchukua Lina kumpeleka kwenye matibabu. Na ni kweli kabisa madaktari waliweza kumwaisha wodini na kuanza kumtibia. Mara baada ya saa kadhaa alitoka dokta na kumuita Jackson kwa ajili ya majibu ya mgonjwa. Naye kijana, tuambie huyu mwanamke ni nani yako? Huyu hapa ni mwanamke wangu mimi. Sasa ni hivi, tumejaribu kuangalia hali yake na kumcheki ipasavyo, kuangalia tatizo lake, lakini ni kwamba imegundulika hana tatizo lolote lile. Dokta, sasa mbona mimi nakuwa sielewi? Mwanamke wangu alikuwa anadai sana kwamba anaumwa kichwa na kichwa hicho kimefanya mpaka amepoteza fahamu. Utaniambiaje sasa umeona hakuna tatizo lolote? Punguza jazba kijana. Sisi ni madaktari na kazi yetu ni kuhakikisha mgonjwa anapona. Mimi pamoja na wenzangu tumempima kila kitu, lakini tatizo halijaonekana. Anaonekana ni mzima kabisa. Tumejaribu kupima labda pengine upungufu ama wingi wa damu, lakini hakuna tatizo. Tukasema kwamba labda huenda akawa na mimba, lakini pia tukatumia kifaa chetu kumcheki, lakini amegundulika kwamba hana ujauzito. Na tena nataka nikwambie kitu kimoja kuhusu swala la ujauzito. Huyo mwanamke wako kabla ya hapo kizazi chake kinachomsaidia yeye kupata ujauzito kilikuwa salama, lakini kwa majibu ya vipimo vyetu ni kwamba kizazi chake kimefungwa, yani kama ni mimba kwa sasa haiwezi kabisa kutungika, lakini anaonekana kabisa yuko mzima. Sasa tatizo ni nini? Jackson kwa maelezo hayo alishangaa kweli kweli. Ni kweli alikuwa amechanganyikiwa bwana Jackson mara baada ya kusikia vile, kwa jinsi ambavyo alikuwa anampenda sana Lina, kweli akajikuta akiwa anainama pale kwenye meza kwa huzuni kubwa kweli kweli. Yule daktari aliona tu ampoze Jackson na kumpatia pole kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea. Mara baada ya muda kule chumbani kwa Lina sasa alionekana kurudisha fahamu zake, lakini kwa hali yake ilikuwa bado sio nzuri kabisa, na kichwa kwa mbali kilikuwa kinamuuma. Akiwa amelazwa mle wodini aliinuka na kisha kukaa. Mara baada ya muda aliona Jackson naye anakuja akiwa na mfuko wa dawa na maji ya chupa. Unaendeleaje kwa sasa mpenzi wangu? Kwa sasa najisikia afadhali kidogo, lakini bado kichwa kinaniuma sana. Pole sana mpenzi, nimekuletea dawa hizi hapa, zitasaidia kichwa kidogo kupunguza maumivu. Meza sasa hivi na mara baada ya hapo tutarudi nyumbani. Lina alichukua zile dawa na kisha kuzimeza, na mara baada ya hapo alimwaga yule dokta na kuondoka zao. Wakiwa ndani ya gari, Lina ilibidi amuulize sasa Jackson, hivi kwani dokta amekwambia anasumbuliwa na kitu gani? Jackson kwa sasa hakutaka kabisa Lina ajue kile ambacho kilikuwa kinamsumbua. Mara kama angemwambia basi Lina angeanza kuangua kilio kikubwa kweli kweli. Kama akisikia kwamba kwa sasa hawezi kabisa kubeba ujauzito, basi atahuzunika sana. Jackson aliona kwanza mdanganye Lina ili tu kuweza kumdhihirishia katika moyo wake. Alijiapiza kwamba lazima atalifanyia uchunguzi jambo hilo, kugundua jambo hilo limesababishwa na kitu gani.
Usijali kabisa mpenzi wangu, daktari ameniambia kwamba unasumbuliwa na kichwa tu kutokana na kazi ambazo unafanya kila siku, kazi nyingi na mambo mengi. Amesema kwamba kwa sasa unatakiwa unapata muda mwingi wa kupumzika. Sawa, nimekuelewa. Lina masikini ya Mungu alikuwa anaamini haya maneno ambayo Jackson alikuwa anamwambia. Jackson alibaki tu akiwa anamwangalia Lina, maana kwa vile ambavyo alikuwa anampenda na vile ambavyo alikuwa anamhurumia kwa kilichomtokea hivi sasa, ilikuwa ni huzuni kwake kweli kweli. Hatimaye walifika Magomeni. Wakiwa wameshafika ndani tayari, Lina aliona kwanza kaoge na Jackson akawa anafuatia. Kwa kuwa hali ya Lina na kile kichwa bado kilikuwa kinamuuma, Jackson sasa alimtaka tu Lina leo asipike na watatoka pamoja kwenda hotelini kula itakapofika saa 2 za usiku. Kwa kuwa ilikuwa ni saa 12, Jackson aliona kwanza Lina pumzike na baadaye atamwamsha aweze kutoka. Lina alilala chumbani humo na Jackson aliona kwanza atoke nje kwa ajili ya kuzungumza na simu. Aliona kuzungumza pale pale Lina ataweza kusikia, na yeye hakutaka kabisa asikie. Alitoka nje kabisa ya geti na kukaa kwa nje kwenye moja kati ya gogo ambalo hili lilikuwa nje, na akaanza kumpigia simu huyo mtu. Hello Jackson. Hello Fred, vipi? Niambie rafiki yangu, mbona kimya sana siku hizi? Da, acha tu mwanangu, mambo mengi sana, nisamehe tu rafiki yangu, lakini kwa sasa na mtihani sana rafiki yangu. Ni mtihani gani tena huo? Jackson alimweleza huyo Fred kila kitu kuhusu hali ya Lina na vile ambavyo kilikuwa kimempata. Da, pole sana rafiki yangu, lakini umeshajua tatizo limesababishwa na kitu gani hapo? Hapana bwana Fred, bado sijajua. Kwa sasa wewe hujawahi kabisa kusikia ushirikina? Yaani hapo ushirikina utakuwa umeshapita rafiki yangu. Kuna mtu nadhani atakuwa ameshamfanyia kitu mwanamke wako, sio bure kabisa. Ni nani sasa huyo atakuwa amefanyia hivyo Lina? Kwani hakuna adui yoyote wa Lina labda pengine ambaye unamjua wewe? Yaani kama yupo basi nakwambia kabisa atakuwa ni huyo huyo. Jackson, ni kweli bwana. Alikumbuka kwamba adui mkubwa wa Lina sasa hivi alikuwa ni Lucy. Huyo alikuwa ampendi kabisa Lina. Jackson kwa hasira alikata simu na kisha kumtafuta Lucy, maana nambari yake alikuwa nayo. Halo? Hey Jackson, jamani leo umenikumbuka? Wewe mwanamke hivyo una akili sawa sawa kweli wewe? Wewe ni mshenzi kabisa na ni mpuuzi kabisa wewe Lucy. Nataka uniambie ni kwa nini umemwendea Lina kwa mganga? Jamani hebu punguza jaziba basi baby. Nani baby wako mpuuzi mkubwa wewe? Na tena mazoea na mimi sihitaji Lucy, umesikia? Na hiyo kauli ifute kabisa. Jibu swali langu kama nilivyokuuliza. Okay sawa, na kwa kuwa umeniuliza ngoja basi nikujibu. Ni kweli kabisa mimi ndio niliyomfanyia vile Lina. Nimemwendea kwa mganga leo leo. Alikuwa anajifanya yeye ni mjanja sana na leo ndio nimemuonyesha mimi. Hivyo wewe dada una akili sawa sawa kweli wewe? Unawezaje kumfanyia mwenzako hivyo kweli wewe mshenzi sana unajua Lucy? Natamani hata ungekuwepo hapa nikupige makofi hapa. Hivyo jui kama unamuumiza mwenzako kwa uchawi wako. Umejiamini vipi kuweza kumwendea mwenzako kwa mganga Lucy? Sasa nasikiliza kwa makini wewe mwanamke. Hili swala lazima nimueleze baba yako. Haiwezekani kabisa umwende kwa mganga mwanamke wangu mimi. Umenikera sana Lucy. Hivi ulidhani mara baada ya kufanya hivyo mimi ndo nitakupenda ama? Ama unafanya hivyo kumkomoa mwenzako tu? Wewe ni mshenzi sana, yani wewe pamoja na uchawi wako. Yaani Lucy, nakwambia kabisa umekosea sana kumfanyia hivi Lina. Na labda nikwambie kwamba utakuja kulilipia hili, nakwambia tu. Jackson alikata simu na kisha kuingia ndani. Lina muda huo alikuwa amelala kabisa. Jackson hakutaka kabisa kumwamsha Lina. Alienda kukaa sebuleni. Alikaa sana hapo na mawazo mengi alikuwa anamzonga kichwani. Na kule kwa Juliana naye sasa mara baada ya kurudi kutokea kazini kwake wakiwa wamekaa pale sebuleni, mara ilisikika kengele ya mtu alikuwa anahitaji kuingia ndani. Tausi alitoka na kisha kwenda kufungua mlango. Aliyekuwa anagonga kengele ile alikuwa ni Frank. Alimkaribisha ndani. Juliana mara baada ya kumuona alishangaa kweli kweli. Tausi aliondoka na kisha kuacha wawili tu pale sebuleni. Juliana, habari za siku? Nzuri tu, leo mbona umekuja kwangu, kulikoni? Na nimekuja tu, nilikuwa nahitaji kuzungumza na wewe. Ni kitu gani hicho ambacho unataka kuniambia Frank? Wakati huo yule Tausi alifika pale na soda na alikuwa anampatia mgeni huyo Frank na kisha aliondoka. Ndio Juliana, nina mengi sana ya kuzungumza na wewe. Japo najua kwamba ni vigumu sana kuweza kunielewa hiki ambacho ninataka kukuambia. Juliana, kwa kweli bado nakupenda sana kutoka ndani ya moyo wangu. Naamini safari hii utaweza kusikiliza kilio changu juu yako. Bado nakuhitaji sana Juliana.
Sijali kabisa kwamba una mimba tayari na ni mimba ya mwanaume mwingine, lakini mimi bado naendelea kujali tu upendo wangu kwako. Frank, bado sijaelewa kabisa. Kwanza umekujaje na maneno kama hayo? Si unajua kabisa kwamba mimi na Jacob tulikuwa na mahusiano? Najua ndio Juliana, lakini kwa sasa natambua kwamba wewe na Jacob hamna mahusiano yoyote yale, na sijafurahishwa kabisa jinsi Jacob alivyokufanyia. Na pia pole sana kwa yaliyokukuta, lakini tambua tu kwamba mimi nitakuwa tayari kwa lolote lile, ili mradi tu uweze kunikubalia Juliana. Mimi tangu uliponiambia kwamba unitaki na uko na mwanaume wako, bado sikuweza kukata tamaa kukupata. Nakupenda bado mpaka sasa Juliana. Kwa Juliana yale maneno yalikuwa na mazito kweli kweli kuweza kuyakubali kirahisi vile. Alibaki anakaa kimya tu, hajui ni nini cha kumjibu bwana Frank. Frank, mimi nimekuelewa vizuri na pia naomba unipatie muda kidogo niweze kufikiria hili swala. Si unaona hali yangu pia kwa sasa na nilivyokuwa na mawazo mengi. Naomba kwanza kwa sasa nisikupatie jibu lolote lile. Hakuna shida kabisa Juliana, mimi muda wote nitakuwa tayari kupokea jibu langu kutokea kwako, na ninaamini kabisa jibu litakuwa ni lenye kuniridhisha sana. Basi mara baada ya maongezi yale, Frank ilibidi sasa age na kuondoka zake, ikiwa tayari saa 5 za usiku kule kwa Lina pamoja na Jackson nao mara baada ya kutoka kupata chakula na tayari wamelala. Wakiwa wamelala, Lina alishtuka usingizini akiwa bado hali yake ni mbaya vile vile. Alikuwa anajihisi ni mtu mwenye kuchoka sana. Bila kumwamsha Jackson, alishuka kitandani na kuelekea sebuleni. Alifika na kisha kukaa sana pale sebuleni, na huku alikuwa anaugulia kile kichwa chake jinsi ambavyo kilikuwa kinamuuma. Lakini mara kaanza kujisikia kichefuchefu pale pale. Haraka alikimbilia beseni lake na kisha kutulia na kuanza kutapika sana. Alitapika kweli kweli Lina, na huku alikuwa anajiuliza ni kitu gani kilikuwa kimempata. Mbona alikuwa ameingia kwenye hali kama ile ghafla tu namna ile? Akiwa anaendelea tu kutapika kule chumbani sasa, Jackson naye alishtuka usingizini, akamsikia Lina kule sebuleni alikuwa anatapika kweli kweli. Haraka alimfuata mpenzi wake Lina pale ambapo alikuwepo. Lina mpenzi, vipi, uko sawa kweli? Jackson, kwa nini, kitu gani ambacho kimenikuta mimi? Mbona naumwa sana kama hivi na sielewi? Na maisha yangu sijawahi kabisa kuumwa kama hivi Jackson, tatizo ni nini? Jackson alianza kufikiria sijui amwambie tu Lina ukweli ama simwambie. Akawa hapana, simwambie kwa sasa, maana Lina atajisikia vibaya mno kugundua kwamba Lucy alikuwa anamroga. Pole sana Lina mpenzi, naamini utakuja kupona tu. Vipi hali inazidi kuwa mbaya zaidi na kupeleka hospitali? Hapana Jackson, sasa hivi na usiku sana, lakini Jackson kweli hali yangu sio nzuri kabisa, naumwa sana. Yaani natamani hata niende Temeke kwa kakangu nikaugulie kweli hata sasa hivi. Lina, unaamini kwamba ukienda kwenu ndo utakuwa vizuri? Ndio Jackson, kule kuna ndugu zangu, kuna wifi pamoja na mama wapo kule pia. Naumwa kweli, siwezi kubakia hapa tena Jackson. Jackson yeye hakutaka kabisa Lina arudi kwao, maana kama wakija kugundua kwamba kuna ushirikina ulikuwa umepita itakuwa ni shida sana, hasa mama yake Lina ambaye huyu alimkanya sana binti yake asijenge mazoea na hawa vijana wawili, maana watakuja kumsababisha matatizo. Aliona sasa atumie kila njia kuhakikisha Lina haendi kwao, na huku alikuwa anajisemea kwamba lazima atahakikisha anairudisha hali ya Lina kuwa kama mwanzo, na yote ilikuwa ni kwa sababu ya Lucy. Lucy ndio alikuwa amemwendea Lina kwa mganga ili tu kumkomesha mara baada ya kuona kwamba alikuwa amekataliwa na Jackson. Basi wakiwa wamekaa pale sebuleni, mara baada ya Lina kujisafisha vizuri, Jackson alienda kulisafisha lile beseni pia. Usiku huo akiwa amekaa pale sebuleni, maana muda huo Lina usingizi ulikuwa umekata kabisa, alishindwa kabisa kupata usingizi. Jackson aliona ampatie kampani kwa kumsogeza karibu yake kwenye kifua chake, akimlewaza kwamba sijali atapona tu. Walikaa kwa muda sana, hatimaye sasa Lina pamoja na Jackson walielekea chumbani na kulala. Asubuhi na mapema Jackson aliamka na kumsaidia mpenzi wake Lina kuweka mazingira nyumbani safi. Alikuwa ni mtaalamu kidogo, maana hata kwa mama yake alikuwa anamsaidia sana kufanya kazi za nyumbani. Mara baada ya hapo sasa alijiandaa kwa ajili ya kwenda kazini. Lina alipokuwa anataka kutoka pia aende kazini, Jackson alimzuia na kutaka siku ya leo asiende kazini mpaka hali yake itakapokuwa salama. Jackson aliingia ndani ya gari na kisha kuondoka zake tu kuelekea kazini. Kule kwa Juliana naye sasa akiwa tayari ameshajiandaa kwa sasa, ameshaamua kwamba anarudi tena kazini. Na kuhusu kusumbuliwa na kero za Jacob, mkurugenzi alikuwa ameshamwahidi kwamba hatosumbuliwa kabisa na chochote kile kumhusu Jacob. Basi akiwa anajiandaa kutoka, mara akasikia honi ya gari kule nje.
Ilibidi Tausi atoke kwenda kuangalia huyu anayepiga honi alikuwa ni nani. Hakuwa mwingine zaidi, alikuwa ni Frank tu. Tausi akarudi ndani na kwenda kumtaarifu Juliana kwamba Frank amekuja. Yaani kwa sasa bwana Frank alikuwa anajipendekeza tu kusudi aweze kukubaliwa. Juliana alitoka kwenda kuonana na bwana Frank. Juliana, vipi mambo? Safi tu Frank, mbona asubuhi asubuhi kama hii kuna kitu gani? Usijali Juliana, nimeona labda pengine kabla sijaenda kazini nije na kuchukua na gari langu hapa. Usijali Frank, mbona mimi na usafiri wangu pia. Najua ndio Juliana. Lakini si unaiona hali yako kwa sasa, upaswi kabisa kuendesha gari. Acha mimi nikupeleke kazini kwako, then ndio nitaenda kazini kwangu, please nikubalie basi. Kwa Juliana hakuwa na jinsi zaidi ya kupanda gari la Frank na kisha waliondoka wote kuelekea kazini kwa Juliana. Mara baada ya mwendo ule walifika kazini kwa Juliana ambapo ni kwenye kampuni ya bwana Jacobo. Na sasa wakati Juliana na Frank wanafika na gari, Jacobo naye sasa ndio alikuwa anafika na gari lake pia. Walikutana uso kwa uso, gari la Frank pamoja na hili la Jacobo. Sasa kwa Jacobo kupiga jicho akamwona Juliana akiwa ndani ya gari hili la Frank. Hakutambua kabisa huyo ambaye alikuwa amemleta alikuwa ni nani. Unaambiwa kwamba moyo ulianza kumcheza cheza kweli kweli bwana Jacobo. Aliambiwa kabisa kwamba wakati yeye anaona hiki ni cha nini, huku wenzake wanasema kwamba watakipata lini. Juliana mle ndani ya gari aliagana na Frank. Juliana, basi nakutakia kazi njema na pia usisahau kunisubiria kwa sababu nitakuja kukuchukua tena na kurudisha nyumbani kwako baadaye. Juliana alibaki akiwa na tabasamu tu na kisha alishuka ndani ya gari. Frank aliondoka zake tu. Sasa wakati huo wote Jacob akiwa bado hajaingia ndani ya geti alikuwa anashuhudia tukio hilo lote. Juliana aliweza kumwona Jacob, lakini hakuwa na muda naye kabisa. Aliingia tu na kuelekea zake ofisini. Jacob sasa alibaki na mawazo sana na alikuwa anajisemea tu mwenyewe. Mbona kama tukio lile la Juliana kuletwa na yule kaka limenipatia wivu kidogo hapa. Yaani ni kama moyo wangu unauma sana kuona vile, wakati mimi wala simpendi tena Juliana. Ndiyo mawazo yake bwana Jacobo, siku zote majuto ni mjukuu. Jacobo aliingiza gari lake ndani na sasa aliongoza kuelekea ofisini. Kabla hajafika ofisini kwake aliona ofisi ya Juliana. Wakati huo Juliana yeye alikuwa ofisini. Jacobo alijikuta tu alikuwa anataka kugonga ule mlango wa Juliana, lakini ghafla akafika mkurugenzi pale pale. Nini tena Jacobo, mbona kwenye mlango wa mwenzako unataka ukaanzishe vurugu tena, si ndio? Hapana mkurugenzi, ila nilikuwa naomba tuongozane, nahitaji kuzungumza na wewe, alizungumza pale bwana Jacobo. Tukirudi kule kwa bwana Jackson sasa, wakiwa ofisini kwake na yule sekretari wake Angel walikuwa wanazungumza jambo tu. Bosi, na maana kwamba Lucy amemwendea Lina kwa mganga kweli? Mungu wangu, huyu dada atakuwa na wazimu gani huyu? Mbona amefika hatua kama hiyo jamani? Alafu nasema kwamba jana usiku ametapika sana Lina. Sio bure Jackson. Kabla hujampoteza mpenzi wako mwaishe kwenye maombi. Mungu ashindwe na chochote kile. Jamani, wanawake wengine sijui wameumbwaje. Huyu Lucy ana aibu kabisa hata kidogo. Jackson, nakushauri mpeleke Lina akaombewe aweze kupona, atakuwa na tatizo huyu. Ni ushauri mzuri sana Angel, nitafanya hivyo pia. Lakini sasa leo sitakaa sana hapa kazini, nataka niwahi nyumbani. Si unajua tena nimemwacha Lina peke yake na anaumwa. Jamani, yani mimi nakuomba sana, ukienda mpatie pole zangu, mwambie Lina nampatia pole sana. Kule kwa Lucy sasa akiwa ofisini kwake, yani siku hiyo alikuwa anacheka cheka tu mwenyewe. Alikuwa na furaha sana Lucy siku hii. Hatimaye sasa nimekuweza wewe mwenda wazimu wewe mmoja. Wewe unajifanya mjanja mjanja kila siku, sasa nitazidi kukukomesha mpaka ukome kabisa. Lucy alikuwa anazungumza vile na alikuwa anatoka ofisini kwake na alikuwa anaongoza kwenye mlango wa ofisi ya Lina, lakini mara Lucy anaonekana akiwa anafungua mlango wa ofisi ya Lina. Hii funguo alikuwa amepata wapi Lucy? Jibu ni kwamba kumbe kila ofisi inakuwa na funguo mbili, na funguo moja ya kila ofisi anakaa nayo sekretari. Kwa hivyo Lucy aliweza kuchukua funguo moja aliyobaki kutoka kwa sekretari. Wakati huo funguo moja alikuwa nayo Lina mwenyewe. Basi Lucy mara baada ya kufunga ule mlango wa ofisi ya Lina, moja kwa moja aliingia na kisha kufunga. Alifika mpaka kwenye meza ya Lina na kisha kuchukua picha moja ya Lina. Na picha hii Lina aliweza kuichukua nyumbani kwake na kuhifadhi ofisini mwake kama heshima ya ofisi yake, ikiwa kwenye kasha lake kama lile ambalo huwa linatumia kuwekewa picha ama kutundika aidha ukutani ama chini kwenye meza ama sehemu yoyote ile. Sasa kwa Lucy alionekana kufungua kile kikasha cha kuwekea picha.
Alionekana kutoa kijihirizi kidogo sana, na hirizi hii aliweza kupewa na mganga wake. Na kwa mujibu wa masharti ya mganga wake ni kwamba alikuwa anatakiwa hirizi hii aiweke kwenye picha ama aweke kwenye chochote kinachomhusu Lina. Na atakapoweka basi ni sawa na kama alikuwa amemshikilia hivi. Na ndio maana Lina kila muda alikuwa anajisikia vibaya na kuumwa kweli kweli, hata kuumwa na kichwa pia na hata kizazi chake kufungwa. Yote ilikuwa ni kutokana na kushikiliwa na hii hirizi ambayo ilikuwa imewekwa kwenye picha ya sura yake. Lucy akiwa mle ofisini kwa Lina alicheka kweli kweli, akiwa anaamini kabisa kwamba sasa alikuwa amemweza Lina, maana alikuwa amemfanyia kitu kibaya sana. Kwake alikuwa anaona ni kama furaha, na kumbe alikuwa anamuumiza mwenzake. Mara baada ya hapo akarudisha ile hirizi na alikuwa anajisemea, sasa nataka wewe hirizi uweze kumfanya Lina aweze kugulia kichwa sana, na mara baada ya hapo mfanye adondoke na azimie kabisa. Huyu dada kweli alikuwa ni mchawi kabisa. Mara baada ya kuzungumza vile akapuliza ile hirizi. Sasa kule kwa Lina muda huo huo sasa akiwa anaelekea bafuni, alikuwa na ndoo yake ya maji kuelekea kuoga, na Jackson muda ule alikuwa njiani kurudi nyumbani. Lina mwenyewe alikuwa hana habari kabisa, yani hajui kabisa kama huko anapoenda anaweza muda wowote akaanguka na kuzimia. Akiwa anapanda ngazi za choo aelekee bafuni, mara kile kichwa sasa kikaanza kumshika kisawasawa. Ushirikina ukampanda pale pale kwenye kichwa chake Lina, mpaka alishangaa mbona kichwa kilikuwa kimeanza tena ghafla kama vile. Aliona kwamba kabla kichwa hakijazidi zaidi na kuanza kujisikia vibaya zaidi, bora kaoge kwanza na ndipo sasa aweze kwenda kupumzika ndani. Kweli Lucy alikuwa anamtesa kweli mwenzake. Kwa bahati mbaya mle chooni kulikuwa na mpangaji mwenzake, na hata bafu lingine pia alikuwepo mtu mwingine. Kweli Mungu hamtupi mja wake. Kwa hivyo kama ni kuanguka basi ataangukia tu pale nje na sio chooni, maana ilikuwa ni hatari kweli kweli kama angeangukia chooni, unaweza kumsababishia maradhi mengi. Hiyo ingeweza kumsababishia maradhi mengine. Basi Lina mara baada kuona kwamba kulikuwa na watu, aliamua sasa kukaa kwanza nje kusubiria watu watoke bafuni na sasa kaoge. Lakini muda ule kichwa kilikuwa kinamzidi sana mpaka macho yake yalianza kutoa machozi. Yana usiombe kabisa kuumwa kichwa sana kama hiki ambacho Lina alikuwa anaumwa nacho. Yule Lucy ndio alikuwa ameshatumia ile hirizi mtese Lina, na mara baada ya hapo aanguke kabisa na kuzimia. Lina aliamua kae kwanza kwenye ile ndoo na huku alikuwa ameinama chini tu kushika kichwa chake jinsi ambavyo kilikuwa kinauma. Kule bafuni sasa alitoka mpangaji mmoja mara baada ya kumaliza kuoga. Alisalimiana na Lina na huku Lina naye alikuwa anainua ndoo yake kuingia bafuni. Mara huyo mpangaji akiwa anaingia ndani akasikia kama kitu kilikuwa kinaanguka huko nje, na huko ndoo ile ilikuwa inamwaga maji hivi. Kugeuka anamwona Lina alikuwa amedondoka kweli. Aliogopa sana huyo mpangaji. Aliona kwamba msaidie Lina kwanza, akarudi pale haraka na kisha kuanza kumwinua Lina, na kwa alikuwa anamuita mpangaji mwenzake ambaye alikuwa bafuni. Na kwa bahati nzuri ile nyumba ilikuwa na watu wakarimu kweli kweli na wenye kuthaminiana. Nyumba zingine utasikia mara mchawi mara mrogaji, lakini kwa wapangaji wa nyumba hiyo walikuwa ni wenye kusaidiana kweli kweli. Basi alitoka na mama mwingine kule bafuni, wakaanza kusaidiana kumpepea Lina pale nje. Wakati huo Jackson sasa naye ndio anafika nyumbani. Yule mlinzi wa geti alifungua geti na Jackson akaingiza gari. Mara yule mlinzi ikabidi amtaarifu Jackson kwamba mwanamke wake alikuwa ameanguka akiwa anaelekea bafuni. Jackson kuambiwa vile sasa kupoteza muda, alikimbia upesi kule uani, na ni kweli kabisa alikuta Lina alikuwa pale chini kaanguka, na wapangaji walikuwa wanaendelea tu kumpepea na kanga zao. Alifika pale haraka na kisha kuwaomba wale wapangaji wamwachie tu na atambeba yeye na kumpeleka ndani, na kwa alikuwa anawashukuru wale wapangaji kwa msaada wao juu ya mwanamke wake. Jackson alifanikiwa kumwingiza Lina ndani mpaka kitandani. Alianza kumfuta ile michanga. Kweli moyo ulikuwa unamuuma kweli kweli, maana hali ya Lina sasa ilikuwa inamuumiza sana bwana Jackson. Alikuwa hawezi kabisa kuamua sijui afanye kitu gani. Alifunika Lina na shuka na kisha alitoka na kwenda kukaa sebuleni. Alichukua simu yake na kisha kumpigia Lucy, maana alikuwa ameona huyu mwanamke uchawi wake sasa ulikuwa umezidi. Hello Jackson, vipi? Hivi Lucy wewe unataka kitu gani kwenye maisha yangu mimi? Ni kwa nini unamtesa mwanamke wangu mimi kwa mambo yako ya kijinga? Ni kwa nini unalazimisha mimi nikupende wakati nimeshasema kabisa kwamba sikupendi? Mimi moyo wangu haujakupenda kabisa wewe. Kama ni kuroga basi ungeniroga mimi na sio kumroga Lina. Lina amekukosea kitu gani? Kwani yeye anakosa gani kwako? Mbona unamuumiza mwenzako kama hivyo? Kwa nini unashindwa kutambua kwamba umemweka mwenzako katika hali mbaya kama hivi? Kiukweli wewe sio binadamu kabisa Lucy.
Naona kabisa sasa hii imezidi, unamuumiza sana mwenzako. Wewe unanilazimisha vipi sasa mimi nikupende? Shida yako si nikupende? Basi sawa, tuokiane dili. Naomba mponye Lina na uchawi wako uliomwekea, na mimi nitakuwa tayari kuwa na wewe na kuachana na Lina. Nataka tu mponyeshe Lina, maana unamuumiza sana Lina wangu. Mimi niko tayari kuwa na wewe, lakini sasa kwanza naahidi kwamba kama mimi nitakuwa na wewe, basi hali ya Lina itarudi na kuwa kama mwanzo. Unadhani mimi nitakuamini kweli wewe Jackson? Siwezi kabisa nikakuamini hata kidogo. Lakini sawa, nimekuelewa. Kama kweli umeamua kuwa na mimi, basi nitairudisha hali ya Lina kama mwanzo. Lakini naomba utamkie kabisa Lina kwamba huko naye tena na humhitaji tena. Na tena nitaomba umwambie hivyo mbele yangu kabisa. Na mimi ikifika kesho sasa ndio nitahakikisha hali ya Lina inakuwa salama. Na kesho nataka uje naye kazini. Na mara baada ya hapo sasa umtamkie kabisa kwa mdomo wako kwamba humhitaji tena na uko tayari kabisa kuwa naye. Lakini kama ukijifanya mjanja na ukanigeuka mimi kwa kurudiana na Lina tena, basi safari nitahakikisha Lina nakufa kabisa, na tena namuua kabisa. Maana amekuwa ni kero kabisa kwenye maisha yangu mimi. Ameniibia mwanaume ambaye mimi nampenda sana kutoka wadogo, alafu niendelee kumchekea chekea tu. Jackson, mimi najua kwamba unaniona kama ni mjinga hivi, lakini mimi ndio nimesha kupenda hivyo, na ninaamini kabisa kwamba utakuja tu kunipenda na wewe siku moja na kumsahau kabisa huyo mshenzi wako Lina. Basi Jackson alikata simu, lakini moyo wake ulikuwa unamuuma kweli kweli kwenda kuachana na Lina. Lakini sasa alikuwa anafanya hayo yote ili kuweza kumsaidia Lina mwenyewe. Alikuwa hana jinsi yoyote ya kufanya zaidi ya hivyo tu, na sio kwamba alikuwa ameshindwa kumsemea. Alichokuwa anahofia yeye ilikuwa ni kutoa hii siri ya Lucy, maana familia ya kwao Lina kama wakija kusikia hawatokubali kabisa. Kwanza walikuwa hawajui kabisa kama binti yao alikuwa anafanya kazi wapi. Wao walikuwa wanajua alikuwa anafanya kazi, lakini wapi walikuwa hawajui. Wifi yake peke yake ndio alikuwa anajua, na Lina alimwomba wifi yake asiweze kumwambia mama yake wala kaka yake, maana hiyo ingeleta shida sana. Na ndio maana Jackson hakutaka kabisa jambo hili liweze kufichuka, na alikuwa ameamua tu kukubali kishingo upande ili tu Lina aweze kupona na kujisikia vizuri. Na tukumbuke kwamba ilikuwa imebaki siku moja kwenye kampuni ya mama Jackson wawe na ugeni mkubwa pale kwenye kampuni, na Lina ndio aliteuliwa kuwa ni msemaji mkuu katika kikao hicho. Hata Jackson naye tayari alikuwa anajua atafanya kitu gani, na anakumbuka kwamba alimwahidi Lina kwamba atamsaidia kumwelekeza mbinu ya kutumia pindi atakapoongea na wageni hao waweze kuvutiwa na kazi yake. Alikuwa anawaza tu bwana Jackson. Kulikuwa Lucy sasa mara baada ya kuzungumza vile na Jackson, na walikubaliana kila kitu kama ambavyo tumesikia. Alienda kwenye ofisi ya Lina na kisha kuchukua ile picha ya Lina aliyokuwa ameweka ile ilizi. Alitoa ile ilizi na kisha kuanza kuzungumza. Sasa ilizi, naomba kuanzia sasa uweze kumponya Lina, irudishe kabisa hali yake kuwa kama mwanzo. Naona shida yangu imeisha, lakini kitu kimoja naomba ukae kando, maana safari hii kama yule mwanaume akinigeuka tu, basi nataka jambo la mwisho ni wewe kumuua kabisa Lina, mtoe kabisa hapa duniani. Lucy alizungumza vile kama kawaida yake. Mara baada ya kuzungumza vile, alipuliza ile ilizi mara tatu mle chumbani kwa Lina. Sasa Lina alikuwa anaonekana kufumbua macho yake kabisa, akajikuta yupo kitandani wakati anakumbuka kwamba mara ya mwisho alikuwa nje. Aliinuka kwanza na kisha kukaa. Muda ule alijishangaa kweli kweli, mbona amekuwa mwepesi na kichwa kimepoa kabisa, kama vile hata ile maumivu ya kichwa ambayo alikuwa nayo mwanzo alikuwa hayasikii tena. Kweli alikuwa anajishangaa sana bila kujua tayari ile hirizi ilikuwa imeshamuacha huru na kuacha kabisa kumshikilia. Ile hirizi tayari ilikuwa imeshatula kwenye ile picha na Lucy alikuwa ameondoka nayo, lakini sio kwamba haimrudi tena Lina, itarudi tu, lakini ni kama Jackson akiamua kukiuka ahadi ambayo alikuwa amempatia Lucy. Safari hii Lina hateswi tena, bali atauliwa mazima kama Jackson ataenda tofauti na matakwa ya Lucy. Lina alitoka pale chumbani wakati ule Jackson alikuwa sebuleni, alikuwa amepitiwa na usingizi tu bwana Jackson. Lina alitoka na kisha kumkuta Jackson alikuwa amelala. Alikuwa anajiuliza mbona Jackson alikuwa kazini, amerudi saa ngapi tena? Aliona kwanza muamshe Jackson. Jackson naye ndio kwanza alikuwa anaamka pale na kumuona Lina alikuwa amesimama tena mzima kabisa, wala haumwi kabisa kama ambavyo alikuwa amemwacha mwanzo. Jackson, vipi, mbona umerudi kazini mapema kama hivyo leo, kuna kitu gani? Nilikuja kuangalia hali yako inaendeleaje. Siamini kabisa Jackson. Mimi najiona ni mwepesi kabisa sasa hivi. Yaani kama nimeitoa mizigo yote ambayo nilikuwa nimeitwika kichwani.
Nashukuru sana Mungu ameniponyesha. Jackson ndipo sasa akajua kwamba tayari Lucy alikuwa ameshafanya kile ambacho alikuwa amemwambia. Sasa kimbembe kipo kwake yeye. Je, ataweza kuwa tayari kuachana na Lina ama atajitahidi hivyo hivyo? Muda ule alikuwa anatamani sana kumkumbatia Lina mara baada ya kuona kwamba hali yake ilikuwa safi na nzuri, lakini kwa makubaliano yake yeye pamoja na Lucy ni kwamba ifikapo kesho basi Jackson anatakiwa mtamkie Lina kwamba alikuwa hamtaki tena, na tena atamke mbele ya Lucy kabisa kule ofisini. Kwa Jackson aliona kwa sasa Lina yuko vizuri na ule uchawi wake Lucy hauwezi kabisa kuona kile ambacho atakachokifanya siku ya leo. Sitali ile ilizi ilikuwa imeshatolewa. Aliona siku nzima ya leo aweze kuwa na Lina sasa. Lina, naomba kaoge kwanza na kisha ule. Nimekuletea chakula na mara baada ya hapo sasa nataka tukae sebuleni nikufundishe ile njia ambayo nilikwambia nitakuelekeza namna ya kuzungumza na wageni kusudi kuweza kupendezwa na mada yako. Lina alikubali na alienda kuoga na kisha wakala pamoja. Mara baada ya hapo sasa walikaa pamoja na kuanza hiyo kazi. Ikiwa tayari ni saa 9 za jioni walikuwa wameshamaliza hiyo kazi na Lina aliweza kumwelewa vizuri kabisa mpenzi wake Jackson kile ambacho alikuwa amemwelekeza, maana yeye alikuwa na mjuzi na vikao vingi tayari alikuwa ameshahudhuria. Lina, nikombe kitu. Kitu gani mpenzi wewe, niambie tu. Nilikuwa nahitaji kuwa na wewe muda huu. Kuwa na mimi kivipi tena mpenzi? Mimi najua umeshanielewa bwana. Please, nahitaji kuwa na wewe. Lina hakuwa ameelewa kabisa kwa nini Jackson amekuwa ni mtu wa haraka kama vile. Mara mwambie kwamba mwelekezi, mara nahitaji kuwa naye muda ule. Kwake alikuwa anaona kama mbona vitu hivi sio vya kuomba, bila kujua mwenzake ndio alikuwa anamuaga, yani ndio ilikuwa ni bye bye hivyo. Kwa kuwa Lina alikuwa ameshaombwa jambo hilo na Jackson mpenzi wake, hakusita, alikubali tu. Tayari mida ya saa 12 jioni kule kwenye kampuni ya Jacobo, Juliana akiwa ameshamaliza kazi zake za ofisini, aliona aweze sasa kujiandaa kwa ajili ya kuondoka. Simu yake iliita na mpigaji alikuwa ni Frank. Hello Frank, vipi? Juliana, niko njiani na kuja kazini kwako kukuchukua. Jamani Frank, mbona sasa unasumbuka kama hivyo? Usijali kabisa Juliana, mimi nakupenda eti na ndio maana nafanya yote. Okay basi sawa, utaniambia ukifika. Juliana alikata simu na sasa kumbe muda ule Jacob alikuwa mlangoni anasikia yote maongezi. Kwa kuwa alikuwa ameshaambiwa kwamba pindi anapoingia ofisini kwa Juliana basi aingie kwa ustaarabu. Ndio kwa mara ya kwanza kabisa bwana Jacob aliingia kwa heshima na tena aligonga kwanza na mlango. Kuna chochote ambacho unahitaji bosi, labda niweze kukusaidia? Alizungumza vile Juliana. Ndio, nahitaji kuzungumza na wewe. Okay sawa basi nakusikiliza, lakini maongezi yako yasiwe ni kinyume na masuala ya kazini. Maongezi yangu hayahusu kabisa masuala ya kazi, ni kuhusu mimi na wewe. Mimi na wewe tumefanyaje tena Jacob? Nadhani Jacob utakuwa hujasahau mkurugenzi alikwambia kitu gani jana. Please Jacob, sihitaji kugombana kabisa wala kuvukiana na wewe. Hapana Juliana, kweli niamini, sijaja kugombana nawe kabisa. Nahitaji tu kuzungumza na wewe Juliana. Nilikuwa na mjinga sana kukufanyia yote ambayo nilishawahi kukufanyia. Najutia sana makosa yangu kusema ukweli. Hivyo nadhani wewe nitakuamini na hayo maneno yako hayo Jacob. Siwezi kabisa kukuamini hata kidogo. Toka kwenye ofisi yangu, hakuna asiyejua tabia yako wewe. Ondoka, acha kuniektia. Najua ni vigumu sana kuniamini ndio, lakini kweli kabisa nahitaji msamaha wako uweze kunisamehe. Nakwambia Jacob, toka kwenye ofisi yangu, sikuhitaji. Usinifanye mimi ni mjinga sawa na kujua vizuri kabisa wewe. Jacob hakuwa na jinsi zaidi ya kuondoka tu mle ofisini. Hatujajua kabisa kama kweli ule msamaha alikuwa amedhamiria ama ndio bado alikuwa na ule mpango wake wa kutoa mimba ya Juliana. Tukirudi huku kwa pacha mkubwa sasa ambaye ni Jackson akiwa na Lina pale kitandani mara baada ya kumaliza kufanya mambo yao. Jackson alikuwa ni mwenye mawazo kweli kweli. Alikuwa anawaza jinsi ambavyo alikuwa anampenda Lina. Hakutaka kabisa kumpoteza. Ameona bora sasa tumie njia hii kuweza kumwokoa Lina kwenye ule ushirikina. Jackson, vipi, mbona umekuwa mtu wa mawazo sana? Kuna shida yoyote? Hapana mpenzi, mimi niko vizuri tu. Kama nitakuwa na mawazo basi amini kabisa kwamba nakuanza wewe. Mbona mimi niko sawa tu, usiwaze sana. Lina ilibidi sasa mkumbatie Jackson kuweza kumuondosha yale mawazo, japo alikuwa ajui kabisa na mawazo gani Jackson alikuwa anawaza kwa sasa.
Hatimaye sasa siku nzima ilipita, ikawa imeshafika usiku na muda wa kulala tayari ulikuwa umefika. Asubuhi na mapema Jackson aliamka na kisha kuanza kujiandaa kwa ajili ya kwenda kazini. Lina naye aliona leo aende kazini maana hali yake kwa sasa ilikuwa ni nzuri. Basi walitoka na kisha kuingia ndani ya gari na safari ilianza. Mara baada ya mwendo ule walifika kazini. Jackson aliona ampeleke Lina kazini kwake. Wakati huo Lucy naye ndio alikuwa anafika kazini na kumwona Jackson akiwa na Lina. Kwa mbwembwe alianza kuwafuata mara baada ya kushuka kwenye gari lake Lucy. Jackson, nadhani umeshafika. Karibu sana jamani. Na Lina, mvipi mambo zako? Lina alibaki kimya bila kujibu salamu ya Lucy. Basi wakiwa wameshikana mikono Jackson pamoja na Lina, Lina alishangaa kweli kweli kumwona mpenzi wake Jackson alikuwa anawachia mkono wake na kumfuata Lucy na kisha alimshika mkono. Lina kuelewa kabisa mbona Jackson anafanya kama vile. Lina, najua utakuwa unashangaa sana kuona kwamba Jackson ameamua kuwa na mimi. Pole sana Lina, maana Jackson ameamua kuja kwangu na kuanzia sasa mimi na yeye ni wapenzi. We kwa sasa kachonjo, hauna chako tena. Jackson, naomba nieleze mwenyewe kama ni kweli umeamua kuachana na mimi. Nipatie sababu basi Jackson, kwa sababu mimi nakujua sana huwezi kufanya kitu bila sababu yoyote ile. Niambie Jackson, kwa nini umeamua kuwa na Lucy na kuachana na mimi? Wala hakuna haja ya Jackson kukujibu ni kwa nini ameamua kuwa na mimi na kukuacha wewe. Pole sana Lina. Maana kwa sasa Jackson ni wa kwangu mimi. Wewe kilichobaki ukae tu pembeni na sasa ni zamu yangu. Lina hakutaka kabisa kuzungumza sana. Aliamua kuelekea ofisini kwake, lakini moyo wake bado ulikuwa hujaelewa kabisa na kwa nini Jackson anafanya vile. Alichukua simu yake na kisha kumtumia message bwana Jackson. Kule kwa Jackson muda ule akiwa na Lucy wanaelekea kwenye ofisi ya Lucy, mara message iliingia kwenye simu yake. Kufungua alikuta kwamba mtumaji wa message ile alikuwa ni Lina. Jackson, kwa nini sasa umeamua kunifanyia hivi mimi? Bado sijaamini kabisa na uamuzi gani uliochukua Jackson. Lakini kwa kuwa umeamua kufanya hivyo bila kuniambia sababu ni nini, sawa. Ila bado unanipatia mawazo sana Jackson. Jackson mara baada ya kusoma ile meseji hakuifuta, aliweka simu yake kwenye mfuko. Wakiwa wanaelekea kwenye ofisi ya Lucy, mara mfanyakazi mmoja wa kampuni hiyo alimuomba Lucy aweze kuzungumza naye. Sasa Jackson, naomba wewe tangulia ofisini kwangu mara moja na nichukulie mkoba wangu pia, mimi nakuja huko huko sasa hivi. Jackson alipewa ule mkoba naye sasa akatangulia ofisini kwa Lucy. Akiwa ameshafika mle ofisini, Jackson sasa alikuwa anahitaji kujua ukweli, na akilini mwake anajua kabisa ni kwa nini alikuwa ameamua kukubali kuwa na Lucy. Sababu ni kwamba alikuwa anahitaji kuwa karibu na Lucy ili tu aweze kuchunguza ukweli, kutaka kujua tatizo la Lina kuwa katika hali kama ile ni lipi, na je, Lucy alikuwa anatumia kitu gani kuweza kufanya Lina aumwe sana kama vile, na ndio maana alikuwa amejifanya kumpenda Lucy kwa makusudi kabisa, lakini kumbe kichwani mwake Jackson alikuwa anampenda bado Lina, huku kwa Lucy alikuwa anataka tu kuangamiza kila kitu ili Lina asiweze kusumbuliwa tena na kuumwa. Alianza kupekua kila kitu kutafuta hicho kitu, huenda atafanikiwa kupata. Alitafuta kila sehemu katika ofisi ile, lakini hakuweza kabisa kupata chochote. Basi alisimama mle ofisini na kuwa kwa neema sana, maana alikuwa hajapata chochote kile. Sasa ndipo alipokumbuka kwamba alikuwa na ule mkoba wa Lucy aliyompatia. Mkoba ule Jackson hakupekua, aliona ajaribu sasa kutafuta na humo kwenye mkoba labda atapata chochote. Basi alifungua ule mkoba na kisha kuanza kuangalia kila kitu. Ghafla alikutana na kifurushi kidogo ambacho hiki kilikuwa kimefungwa na kitambaa. Hakuelewa kabisa hiki kilikuwa ni kitu gani, lakini aliamua afungue kwanza kuangalia. Ghafla akastuka mara baada ya kuona kitu chekundu hivi. Ilikuwa ni hirizi. Jackson alishtuka sana wakati ule akiwa anasikia kama mtu alikuwa anakuja. Haraka aliweka ile hirizi mfukoni mwake na kurudisha kila kitu kwenye ile pochi ya Lucy. Je, ni kitu gani kilichoendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mapacha wa Kiume, ukiwa ni msimu wa pili. Mimi naitwa Felix Mwenda.